Ndio maana leo mechi ya leo itakuwa ngumu sana. Tutacheza tukiwa tunajiaminisha kwamba tutaki kufungwa na Yanga, ili wao kama wanafungwa wachezaji waje watuambie leo tunashinda. Hali iko shwari, ndio maana nimefika mapema sana kuangalia kwanza hawaingizi kitu chochote hawa wapinzani wetu kwamba wanaweza kuharibu kitu fulani. Tumeingia mapema kulinda na uwanja na kulinda sisi wenyewe kujilinda.
Nimezunguka sana katika uwanja huu, idadi kubwa ya mashabiki ambao nimewaona ni mashabiki wa Simba. Siri ni nini kuelekea katika mchezo huu?
Siri namba moja tulionao, tunataka tufute uteja. Kuna uteja ambao ulikuwa unaendelea na kila mtu alikuwa anaangalia kila siku tunafungwa. Hii mara ya sita. Sasa ikitokea na leo tukafungwa inakuwa ni mara ya saba, ambao leo tumekuja kuzuia uteja ambao ulikuwa umeendelea. Lakini wanaozuia uteja ni wakina nani? Ni mashabiki wa Simba. Ndio wanataka kuzuia uteja. Kwa hiyo tumejipanga kimikakati kwa njia zozote, ndio maana umetuona mapema tumekuja kuonesha leo tunaondoka kidedea, tutakuwa tumefuta historia chafu ambazo zilikuwa zinaendelea ndani ya Msimbazi.
Hii inamaanisha kwamba Simba amejipanga nje na ndani ya uwanja kuhakikisha kwamba mnafanikiwa kushinda huu mchezo.
Hiyo ndio unaoniona mimi leo niko uwanjani, lakini nimekuja kuangalia kwanza ulinzi uko salama kwa ajili ya wachezaji wetu ili tusije tukapigwa pini kabla tujaingia uwanjani. Nimekuja kuhakikisha, na vile vile tunataka tuoneshe kwamba sisi Simba hizi burudani ndogo ndogo tulizileta sisi na burudani kubwa tukazileta sisi. Ndio maana leo umeona tumejaa kwa wingi. Angalia mtu ambaye amefunga mara sita ndiye anakuwa wa kwanza na kujaza uwanja, kwa sababu uwanjani watu washajaa na waliojaa ni wana Simba. Ni kuonesha jinsi tulivyo na hamu na hii mechi na jinsi ya kufundisha watu wengine wajaribu kujifunza kwetu.
Mtafanikiwa kuweza kupindua rekodi ambayo ipo kufungwa mara sita mfululizo. Siku ya leo ni mashabiki ambao mnacheza, mashabiki ambao mmekuwa mkiumia sana pale timu yenu inapokuwa inakosa matokeo mbele ya Yanga. Je, leo mtaileta heshima ambayo klabu yenu imekuwa ikikosa kwa muda mrefu?
Hilo ndio tumeliomba, ndio tulianza na dua. Kwanza ni dua. Tumepiga dua za kutosha ambazo zitatupelekea sisi kutupa ushindi kupitia nguvu za Mwenyezi Mungu. Maana tunamtegemea Mwenyezi Mungu atuongoze vizuri kama tunavyomuomba ili tuweze kufuta uteja. Ni kweli ni aibu kubwa wana Simba, tunafika hatua tunashindwa kuongea vizuri mbele za watu wengine, tunashindwa kutamba wakati watambaji ni sisi. Ila kwa sababu dalili nimeziona na niko uwanjani nalinda uwanja, waangalia sija katokea la kutokea, na watu wamewahi design hii na ni wale ambao walikuwa wanafungwa na Yanga. Inaonyesha leo ni siku ambayo tunaenda kuperform vizuri na tunaenda kuchukua pointi zetu vizuri. Nadhani tunaibuka kidedea kupitia jinsi tulivyojipanga.
Lakini Muhaya, mnalinda uwanja kwa siku ya leo, lakini katika kiwanja chenu cha mazoezi alionekana Godi Yanga akiingia na kuchukua mchanga, pengine tayari ameshamaliza kazi.
Mimi nadhani alikoamkia Godi Yanga ndio tulikolalia sisi. Huyo bwana Godi mimi nadhani zilikuwa ni mbwembwe, alienda kunyanyua sema wote tushanyanyua. Nadhani alikuwa mtu wa tatu, sisi tulikuwa mtu wa kwanza na wa pili.
Ukiwa na maana kwamba tayari na nyinyi mlikuwa mmeshafanya hicho ambacho amekifanya.
Alichoenda kukifanya tulikuwa tushakimaliza, kwa sababu sisi tulianza na dua. Hakuna kikubwa duniani zaidi ya dua bwana. Sisi tulianza na dua, atakayoingia felie pale pale. Nadhani kisha feli kwa kitu kilichompeleka pale kunyanyua, kafeli nacho.
Sawa, tukutegemee leo kucheza katika namba ipi uwanjani?
Leo nitakuwa center na nitakuwa nacheza namba 4. Ambao nategemea namba 4 nitakao kuwa naicheza inatakiwa iwe funzo na watu wajaribu kujifunza kwamba kuna binadamu hawaingii uwanjani. Uende ukasikia anaitwa kwenye timu nyingine ambao ipo ambao umezoea kuishuhudia kila siku, sio kwa shabiki tena au sio kwa kuwa naongelea kwenye mambo ya michezo, nitakuwa nakuwa mchezaji.
Kwa kile ambacho Wilson Nangu amekuwa akikifanya Simba katika nafasi ya namba 4 tunakwenda kushuhudia katika dimba la Benjamin, katika dimba la KMC Complex siku ya leo.
Ndio maana nawaambiaje mashabiki wote ambao wanahusika na Msimbazi, mashabiki wote walipo wa KMC, walioko Azam, mashabiki wote walipo wa Tanzania ambao wako karibu na uwanja huu na walioko mbali wasogee waje waangalie kitakachokuwa tunakifanya uwanjani. Yaani tunatoa somo kwamba tuko huko tunaangalia nyinyi, tunasema nyinyi, lakini boli tunajua kulituliza na tunajua kulicheza.
Kocha wenu kwa siku ya leo ni nani? Muhaya wa Simba.
Leo bwana ambao tulikuwa tumemweka pale, ambao pia ni mchezaji wa zamani ambaye amejaribu kucheza vizuri mpira, tunamtegemea GB 64 aweze kupanga listi ambayo itakuwa sawa.
Mna imani kubwa na GB 64 kulingana na uwezo wake wa namna ambavyo anaufahamu mpira.
Unajua ukiongelea wanaojua mpira, mimi nikijaribu kuambia Tanzania wanaojua mpira na kuongelea vizuri na kuuchambua na kuucheza vile, kwa sababu kaucheza, GB 64 yuko vizuri sana. Ana mapenzi ya dhati na Simba, ana mapenzi na watu wengi, ana mapenzi na majirani zake. Kwa hiyo mimi nadhani Hii ni nzuri sana kwa GB 64 kujua kwamba huyu akae pale, huyu akae hivi. Anaweza kuuchambua na anaweza kucheza. 64 GB 100% tunakukubali.
Miongoni mwa waamuzi ambao wametajwa katika mchezo huu ni pamoja na Tatu Malongo pamoja na Mohamed Mkono, waamuzi ambao wamekuwa wakipigiwa kelele sana hasa katika michezo ya Simba akicheza na timu zingine au Yanga akicheza na timu zingine. Mna mashaka yoyote na waamuzi ambao wametangazwa kuelekea katika mchezo wenu?
Mimi nadhani mechi kama ya leo wale waamuzi wako sahihi. Mechi kama ya leo waamuzi wako sahihi, kwa sababu ujue kwamba hii ni dabi ambayo inaunganisha mashabiki wote walioko Tanzania, ambao wako Azam, wako KMC, wako Kagera Sugar, wako Simba, wako Yanga. Kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja, labda somo ambalo natakiwa nilitoe kwa dakika mbili hivi. Simba na Yanga sio kusema Simba kwa sababu tunatuona tumevaa jezi. Kuna watu wako Azam wanavaa jezi za Azam lakini ni Simba. Kuna watu wanavaa jezi za Azam lakini ni Yanga. Sijajua kama unanielewa mpaka hapo. Kwa hiyo tukirudi nyuma, wote tumeamua kuwagawa moja kwa moja, inahusika nchi nzima, watu wahamie Simba au wahamie Yanga, ndio tunavyoenda.
Muhaya. Kwa hiyo mashabiki wa Azam ambao ninawaona katika uwanja wa KMC hivi sasa watakuwa ni mashabiki wa pande zote mbili.
Watakuwa sehemu zote mbili, ni watoto wa baba mmoja na mama mmoja, ila wanaamua kutengana kupitia shughuli mbalimbali ambazo zinajitokeza kwenye maisha.
Sasa mwisho kabisa tutegemee nini katika mchezo wa leo?
Nadhani ni burudani, unabidi utegemee burudani ya kipekee ambayo haijawahi kutokea, mashabiki kuwakutanisha. Na pia tuchukue nafasi hii au nichukue nafasi hii mimi kama mimi Muhaya Msomi kuongelea kwamba waliobuni au walioamua kukaa kutuunganisha kwa pamoja wamefanya jambo zuri sana. Sisi tunakaa nyumba moja, tunapanda gari moja, tunaishi, tunashirikiana kwa kitu kimoja. Leo tunakutana kwa ajili ya mechi ambayo inatukutanisha wote, inaonyesha umoja uliopo ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo nashukuru sana walioamua kulijadili na kulifanya tukaweza kukakutana. Unaona sasa hivi tunapeana tano na watu wa Yanga, tunapeana tano na watu wa KMC, tunapeana tano na watu wa Azam. Ina maana tuna upendo uliotukuka.
Leo mashabiki mnacheza, wachezaji wanawatazama. Ikitokea mmekosa ushindi katika mchezo wa leo, mko tayari kwa wachezaji kuwakosoa kama ambavyo huwa mnawakosoa baada ya mchezo?
Unajua kwenye kukosea ndio kupatia. Leo tunahitaji hata wao tutakachoona tunakikosea, wao wa kwanza kutukosoa na waje kwa spidi zaidi ya 100 kutukosoa.
Kwa hiyo mko tayari kukosolewa?
Tuko tayari kukosolewa kwa sababu na sisi tunakosoa kila siku. Ndio maana leo mechi ya leo itakuwa ngumu sana. Tutacheza tukiwa tunajiaminisha kwamba tutaki kufungwa na Yanga. Ili wao kama wanafungwa wachezaji waje watuambie leo tunashinda. Wewe mna hakika leo tunaenda kushinda. Hatuendi kufungwa, tunaenda kushinda. Kwa sababu tunataka tutoe somo mpaka kwa wachezaji wetu ambao tumewasajili sisi wenyewe.
Kwa hiyo leo ushindi 100%.
Ndio kitu ambacho tumekiamua kwamba leo afe paka afe nyau, Simba leo anashinda uwanjani.